Nadhani sasa hivi kama kipindi cha nusu saa kilichopita mmeshuhudia tukishiriki katika ufungaji wa mafunzo maalum yaliyokuwa yanahusisha vyanzo vya mionzi, namna ya kuicontrol, namna ya kufanya udhibiti wake na kadhalika. Tulihusika katika ufungaji wa mafunzo haya ambaye yalikuwa yamefanyika hapa nchini mwetu kwa mara ya kwanza. Haya mafunzo yamechukua muda wa siku 5 na yaliandaliwa kwa pamoja na serikali ya Tanzania, lakini kwa msaada mkubwa wa wenzetu kutoka Marekani, inaitwa US Department of Energy, pamoja na Secretariat kuu ya Interpol kule Lyon, Ufaransa. Kwa hiyo kulikuwa kuna wataalamu mbalimbali ambao wamefika kutusaidia pamoja na wataalamu wa kwetu kama unapomuona hapa Dr. Banzi ambaye ni mkuu wa kituo chetu kinachoshughulikia masuala ya mionzi kule Arusha na nchi nzima. Na kwa jumla kulikuwa na washiriki kutoka nchi tisa, washiriki karibu 59 au 60 kutoka nchi tisa. Kulikuwa na washiriki kutoka Botswana, kulikuwa na washiriki kutoka Zambia, Afrika ya Kusini, Tanzania yenyewe, Malawi, Kenya na nchi nyingine nafikiri moja ambayo ni Mauritius. Kwa jumla nchi karibu tisa zote zilishiriki na wamepata mafunzo ya aina mbalimbali kutoka kwa wawezeshaji. Mafunzo hayo yamehusu namna ya ugunduzi wa mionzi, namna ya kudhibiti mionzi, namna ya kufanya utaalamu na uchunguzi dhidi ya mionzi. Mionzi kwa ujumla ni mionzi ni mizuri kwa sababu inatumika kwenye hospitali zetu, lakini kuna mingine kama haikudhibitiwa vizuri, ile ile inatumika kwenye hospitali au kwingineko inaweza ikaleta madhara. Kwa hiyo upo umuhimu wa sisi wenyewe kuweza kusimamia na kuhakikisha kwamba ule udhibiti unakuwa ni makini na unafanywa kwa weledi, na ndiyo maana ya kuwaitisha hao wenzetu ambao tayari wana ujuzi wa muda mrefu katika maeneo hayo kwa dunia nzima, kwa kushirikiana na wataalamu wetu wakuu hapa nchini, ili kuwawezesha watendaji wa vyombo vya dola kwa ujumla, jeshi la polisi, mamlaka ya mapato na kadhalika, ili waweze kuelewa ni namna gani sasa na wao katika nafasi zao wanaweza kutusaidia kudhibiti hali kama hii isitokee, au endapo kuna uwezekano wa kutokea tunafanya nini kwa haraka na tunashirikiana kwa namna gani sisi wenyewe ndani ya nchi, lakini hata na wenzetu majirani zetu na hata nchi za nje. Sasa hivi kama mnavyoelewa, ulimwengu unakwenda ukibadilika, aina ya uhalifu unazidi kuongezeka na unatokea kwa nyanja mbalimbali. Tunashukuru Mwenyezi Mungu, nchi yetu haijapata kitu tishio lolote kubwa, na wala hatutarajii kwamba kunaweza kuwa kuna tishio kama hilo, lakini tumeona ipo haja ya sisi kujiandaa kama mataifa mengine yote yanavyofanya, kujiweka tayari endapo siku hii mionzi, hivi vyanzo vya mionzi vitaingia kwenye mikono isiyokuwa sahihi, tutafanyaje? Tutashughulika namna gani? Kwa hiyo kwa ujumla wake haya ni miongoni mwa mambo tu ambayo tumeyazungumza na kuyapanga, lakini kiukweli naona kwa ujumla wake mafanikio hayo yamekuwa ni makubwa sana katika mafunzo haya, na tunategemea kwamba kutakuwa na mafunzo mengine siku za baadaye. Haya mafunzo yanafanyika nchini kwetu kwa mara ya kwanza, lakini yameshafanyika sehemu mbalimbali kwingineko karibu mara 5. Kwa hiyo kwetu haya ni mafunzo ya 6. Kwa hiyo labda niwakaribishe kwa haya machache niliyozungumza, kama kuna lolote, kwa sababu niko na wataalamu wote hapa. Kwa hiyo naomba yale maswala mengine ya kitaalamu kama yatakuwepo, naomba nikaribishe maswali yatasaidiwa kujibiwa na wenzangu. Karibuni. Sasa hivi naomba hilo uliandike kwa kikubwa kabisa. Hatuna tishio lolote la aina hii la uhalifu nchini kwa sasa hivi. Lakini huwezi kusema basi tunangojea ile tishio liwepo ndio tuanze kujiandaa. Unaambiwa mwenzako akinyolewa wewe unafanyaje? Unatia maji kichwa chako. Sasa utakuwa mtu wa ajabu kama unasikia kuna mambo mengine yanatokea au kuna matishio kama haya, kuna pockets, sijui kuna Al-Qaeda, sijui kuna nani, watu wanafanya vitu kama wewe unakwenda unakaa kimya, unasema ngoja litokee bwana. Likitokea tutajiandaa. Hapana, hiyo huu ni utayari wa kawaida.
Ni utayari wa kawaida ambao jeshi la polisi kwa kushirikiana na vyombo vingine vyote vya dola nchini tunafanya. Tunajiandaa kuwa wadadisi, kuwa wapekuzi, kwa sababu wahalifu kutokana na maendeleo ya sayansi na teknolojia wana move kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine kwa haraka sana. Sasa tusipokuwa makini na tusipokuwa wanasema makini zaidi katika upekuzi wetu katika kile kinachotoka ndani ya nchi na wale wanaoingia na wanachoingiza ndani ya nchi, tusije tukafikia mahali tukajuta baadaye. Kwa hiyo huu ni utayari wa kawaida wa jeshi la polisi na vyombo vya dola. Kwa hiyo kauli yangu ililenga tu tahadhari ya kuwafanya mabwana wawe tayari zaidi itakapotokea hali kama hiyo. Labda niombe kukwambia tu kwamba haya mafunzo kama nilivyosema ni mafunzo ya sita. Kwa hiyo katika kuanzia mafunzo ya kwanza, pili, tatu, nne, tano tumekuwa tukipeleka watu wetu, lakini katika sehemu mbalimbali. Sawa? Kwa hiyo hata na leo hao waliokwenda ndio tunaongeza ile idadi. Na kama ulinisikiliza vizuri kwenye speech yangu, nimesema hata wale watakaotoka hapa wakienda huku wao walimu wa wenzao. Uongo jamani? Ili kuwa nini na multiply effect, tuongeze ule wigo. Lakini hata hii imehudhuriwa na watu wengi tu, Watanzania wengi kutoka Tanzania tumehudhuria hapa wengi sana. Nadhani mko mnaona watu wengi wanapata vyeti. Nafikiri kwa masuala ya kutokana na masuala ya kiutendaji nisiwaambie tu, ni wengi.
Kubwa. Ila changamoto iliyopo ni kwamba kwa sababu hii mafunzo haya kwa kawaida hayapatikani katika vyuo vyetu vya Tanzania ambavyo viko specialized kwa sababu ya hasa kwenye nuclear technology. Kwa hiyo mafunzo haya tunayapata kwa kutumia vyuo ambavyo vya wenzetu, kama alivyosema mgeni rasmi kwamba tunatumia mara nyingine uhusiano na nchi nyingine ambazo zina mafunzo haya kwa hali ya juu kama Marekani, nchi za Ulaya na nchi nyingine, na shirika la International Atomic Energy Agency. Sasa kutokana na hiyo, mara nyingi utakuta kwamba wataalamu wetu ni wachache, sio wengi sana. Na pia tuna tatizo la labda changamoto kubwa ni namna ya kupata vifaa, kwa sababu mionzi huwezi, kwa bahati mbaya huwezi ukaitambua kwa kuangalia macho, kwa kuangalia labda kwa kugusa, ambazo ndio sensi zinazotumika, au kwa kunusa. Mionzi hii unaweza ukaitambua hata hapa kama tulipo, kama ni eneo la hatari au mtu kaingiza kitu cha hatari, kwa kutumia vifaa. Hivi vifaa vinauzwa ghali sana, na mara nyingi kwa serikali yetu kuweza kupata vifaa ambavyo vinaweza kusambaza nchi nzima ambayo ni kubwa ni vigumu. Kwa hiyo changamoto iliyopo ni hasa kwenye vifaa, na hivyo tunapata labda msaada kwa kupitia shirika la International Atomic Energy Agency, US DOE au Interpol, ndio wanatusaidia. Baada ya mafunzo haya wanatupatia na vifaa ili tuwape hawa wanausalama wetu ambao wanalinda mipaka yetu, ili weza kutambua kwamba kama mtu akiingiza chanzo cha mionzi anaweza kujuaje kwamba ameingiza kinyume na sheria, ili aweze labda kuweza kushika hivyo vyanzo ili visilete madhara baadaye kwenye nchi yetu.